Hujambo, karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, chama cha watafuta njia katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wameungana na watafuta njia wengine ulimwenguni kusherehekea miaka 74 ya chama hicho. Wazazi na walezi wamehimizwa kuwafundisha watoto wao stadi za maisha na ujasiriamali wakiwa bado shuleni ili kuwatengenezea kujiajiri. Na katika makala fupi juma hili tutaangazia shuhuda za wajukuu wa mishonari wa kwanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato sehemu ya pili. Hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati mwa kipindi hiki.
Alifanya kazi hiyo kama missionary kwa bidii nyingi sana, kiasi kwamba Wajerumani walimpenda sana, na katika siku zao na katika ni kazi yao toka walipoianza huku, walipokuwa Upare huku mpaka wanakwenda kule, walipoanza tu hapa walikuwa ni watu ambao kwa kweli hawana mavazi.
Na sasa ni kupitisha katika habari nilizokuandalia juma hili. Vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kuruhusu Yesu kuishi ndani ya maisha yao ili kutengeneza maisha bora ya kiroho na kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kuruhusu Yesu kuishi ndani ya maisha yao ili kutengeneza maisha bora ya kiroho na kijamii. Wito huo umetolewa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Same mjini na mwazini msaidizi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ambaye pia ni Master Guide Joseph Singo katika Sabato maalum ya maadhimisho ya miaka 74 ya chama cha watafuta njia ulimwenguni.
Neno kuu ni kukambika pamoja na Yesu au Yesu kukambika pamoja nawe. Kwa nini moto huu unaletwa? Ni kwa sababu ni dhana inayotutaka kupitia idara ya vijana Yesu aweze tena kuamshwa na kuishi ndani ya maisha yetu. Katika kukambika, kwa mujibu wa program za vijana, kuna maandalizi mengi. Huwa wanatumia mahema, wanatumia vifaa kadhaa kwa ajili ya kujikinga. Na hivi kukambika pamoja na Yesu ni kumwalika Yesu ndani ya maisha yetu kwa ajili ya kuchukua full control ya maisha yetu ya Ukristo, ili aweze kutusaidia, aweze kutawala maisha yetu, lakini pia kuweza kutusaidia.
Katika maadhimisho hayo yaliyo na ujumbe usemao Yesu anakambika na wewe, vijana wa chama hicho katika mtaa wa Same wamevishwa pini za madarasa mbalimbali waliohitimu pamoja na kupatiwa vyeti vya kuhitimu mafunzo ya nishani mbalimbali, kama anavyoeleza mratibu wa idara ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Same, kiongozi mkuu mwandamizi na Master Guide Elia Karani.
Na sisi tukiwa sehemu ya chama hicho katika conference yetu ya North East Tanzania Conference katika mtaa wa Same, tumekuwa na wakati mzuri sana tukiadhimisha miaka 74 ya chama cha watafuta njia duniani. Kama mtaa tumejumuika tukiwa tumeshirikisha makanisa yaliyoko katika mji wa Same, tukiwa tumeunganisha program za kufanya sherehe hizi ambazo zimekuwa sherehe makini sana. Tumekuwa na wakati mwema sana. Tumeshuhudia vipaji vya watoto wenye vipaji vya kuhubiri, tumeshuhudia program mbalimbali za madarasa katika makadi yao. Tumekuwa na wakati mwema, na pia leo tumehitimisha watoto ambao wamekuwa wakihitimu katika madarasa, wamepatiwa vyeti mbalimbali, vyeti vya madarasa, vyeti vya nishani walivyohitimu katika mwaka huu katika mikutano mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya. Na leo katika siku hii wazazi wameshuhudia watoto wao wakihitimu, na tumekuwa na wakati mwema pamoja na Yesu.
Nao baadhi ya watafuta njia walioshiriki katika maadhimisho hayo wameeleza jinsi chama hicho kinavyowafundisha stadi za maisha kupitia nishani mbalimbali.
Kwa majina naitwa Esther Riraza, natokea kanisa la Angaza, wilaya ya Same. Nimefurahia sana siku ya Pathfinder Day na nimefurahia program zilizoendelea. Pia kulikuwa kuna program zinazoendelea, programu ya uvishaji pini na programu ya ugawaji wa cheti. Nimefurahia kupata cheti changu cha kuhitimu darasa la mgunduzi.
Naam, kwa majina naitwa Michael Grayson, ni mshiriki wa kanisa la Same katika mtaa huu wa Same. Katika siku hii nzima ya watafuta njia ulimwenguni ambapo walikuwa wanaazimisha miaka 74, Tumejifunza mambo mengi katika siku hii na tumetoa masomo mbalimbali kwa washiriki, yakiwemo masomo ya afya ambapo tumejifunza jinsi ya utunzaji wa afya zetu. Pia tumejifunza kuhusu nishani za uogeleaji, namna ya kuogelea, na pia tumejifunza faida na jinsi ya kufanya mazoezi mbalimbali.
Kila Sabato ya tatu ya mwezi wa 9 hutengwa kila mwaka kuwa Sabato ya chama cha watafuta njia ulimwenguni, ambapo vijana walio na umri wa miaka 10 hadi 15 hupata nafasi ya kuonyesha programu na masomo mbalimbali waliojifunza, ikiwemo kuendesha ibada ya siku hiyo. Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.
Tukisalia hapo hapo katika idara ya vijana, mkurugenzi wa idara ya vijana NETC amehimiza vijana kushiriki efforts za vijana zilizoanza Septemba 21 na kuhitimishwa Oktoba 5 mwaka huu.
Kila kanisa lihakikishe kwamba washiriki wote wa kanisa wanashiriki mikutano hii kwa nguvu moja bila kuwaachia vijana wenyewe. Lakini lingine, wote watakaoleta watu kwa Yesu, kanisa la ulimwengu la Waadventista wa Sabato limewaandalia pini itakayovishwa tarehe 5 mwezi wa 10, mwisho wa hizo effort. Hiyo pini hafanyi somo lingine lolote, ni kuleta mmoja kwa Yesu. Sema amina. Mpaka sasa hivi kwa conference nzima ambao wameanza tangu Januari mpaka ninakozungumza leo, nina majina kwa mitaa waliofanya 50. Hawa wanangojea pini zao, yani wameshawafanyia kazi, na niliwaambia na hao mliofanyia kazi nahitaji majina yao, wanayo na wanaelewa fulani kamleta fulani, fulani kamleta fulani, na hao tutawatambua kwa kuwapa pini. Pini hiyo imeandikwa mwongoaji wa roho. Haleluya. Sasa naomba makanisa, vipaza sauti viandaliwe mapema. Simseme amina. Mpaka sasa nakozungumza leo, tuna vituo ambavyo wameshaanza kujiandikisha, na wachungaji wengine hapa walikuwa wananiambia wanaleta jioni. Mpaka sasa tuna vituo 97 vya effort hizi. Simseme amina. Yaani tunahitaji kuwe na vituo zaidi ya 406, maana kuna uwezekano, na tunatazamia kila kanisa angalau liwe na kituo na kila kijana ashiriki kikamilifu. Sasa mnisikilize, walioko mashuleni na vyuoni wasihangaike kwenda mbali, wafanyie mikutano yao hapo hapo walipo, maana wana marafiki wengi. Jamani, haleluya. Kuanzia hao Pathfinder, kuanzia hao Adventurers wataleta, hatutawabatiza, lakini nao wanaongoa. Kwa taarifa yako, vijana wanaongoa sana. Haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Tunapozindua ili sasa twende na tuwape taarifa, naomba unisikilize washiriki. Kazi bila taarifa sio kazi. Maana hakuna atakayejua umefanya nini mpaka utoe taarifa. Kwa hiyo ninaomba taarifa zitakuwa zinaulizwa kila wiki. Yaani kuanzia sasa, wala msichoke sauti yangu na meseji na barua zinazokuja. Kila wiki tutahitaji kupata taarifa, vituo ambavyo viko tayari.
Wazazi na walezi wamehimizwa kuwafundisha watoto wao stadi za maisha na ujasiriamali wakiwa bado shuleni ili kuwatengeneza kujiajiri. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Same Yusto Mapande katika mahafali ya 46 shule ya sekondari Parane iliyofanyika Septemba 26 mwaka huu.
Hii ni shule kongwe kwa sababu ukiangalia kwenye rekodi kama hii ni mahafali ya 46, inaonyesha kwamba hii shule sasa ina takriban miaka 50 tokea imeanza kuitwa shule ya sekondari. Kwa hiyo ni shule kongwe Ni shule ambayo imetoa huduma hii ya kuwafundisha watoto wetu kwa kipindi kirefu. Jambo la pili, tumejifunza kitu kikubwa sana kwa wanafunzi wanaofundishwa na wanaosoma kwenye shule hii, kwa sababu wanafundishwa maadili mbalimbali ya kiroho, wanafundishwa na taaluma zaidi ya haya mambo ya kawaida ya shuleni, kwa sababu tumeambiwa kwamba kuna mpaka mchepuo wa kilimo, wanafundishwa masomo ya kilimo, ambayo sasa huko ndo ambapo hata kwa mrengo wa serikali yetu tunaona utajiri na ajira ya watoto ambao wanamaliza kwenye vyuo vyetu vikuu mbalimbali na mashule yetu mbalimbali, mrengo wa kujiajiri na mrengo wa kufanikiwa huko kwenye nyanza hizo hapo. Na nimetoa wito leo kwamba watoto wetu wanaomaliza shule na wengine ambao wataweza kunisikiliza kwa kutumia jukwaa hili la kituo hiki cha television ya kanisa, nipende kutoa wito kwamba ndio tunajifunza, tunasoma ili tupate taaluma mbalimbali, lakini nimetoa wito kwamba watoto kisaikolojia wajiandae kufahamu ya kwamba kwa kuwa sasa hivi wasomi tuko wengi na kwa kuwa wataendelea wasomi kuwa wengi, wasijiandae tu kwamba tunasoma ili nikaajiriwe TRA, nikaajiriwe TANESCO, nikawe mwalimu, nikawe daktari kwa kuajiriwa sehemu fulani. Tunajifunza mambo mengi, lakini tunatakiwa kupanua uelewa wetu, mawazo yetu na akili zetu. Tujiandae kisaikolojia kujua ya kwamba tunatakiwa tujiandae jinsi ya kufiti kwenye sehemu mbalimbali kwenye jamii. Kuna mambo mbalimbali ya kufanya, na tunaona serikali jinsi ambavyo inahimiza sasa hivi hata masomo yenyewe yanayofundishwa, mitaala imebadilishwa kwa jinsi ya kuandaa sasa watoto kwamba hatuwaandai tu kwa ajili ya kuwa waajiriwa wa mtu fulani. Tunawaandaa sasa hivi kwa ajili ya kuwa na ndoto zao wenyewe na kuzifanyia kazi ndoto zao wenyewe. Kwa hiyo hilo nimelisisitiza hivyo sana leo ili isije ikafikia kule mwisho tukawa na kundi kubwa sana la watu wanaoilaumu serikali kwamba serikali ni mbaya, serikali haitoi ajira, serikali uchumi ni mbaya, tumesoma, tumepata shida lakini hatuna pa kwenda. Wajiandae na wakuwe wakijua ya kwamba wanasoma kupanua akili zao, kupanua uelewa wao na kuweza kufanya jambo fulani kwa ajili yao wao wenyewe.
Mheshimiwa Mapande ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika mahafali hayo amesema kutokana na ongezeko la wasomi na uhaba wa ajira, vijana wanapaswa kujishughulisha na shughuli za ujasiriamali hata wangali wakiwa shuleni.
Jinsi ambavyo maadili ya vizazi vyetu yanavyozidi kuharibika na jinsi ambavyo tunaona maadili yanamomonyoka kwenye jamii, hasa watoto hao ambao tunaanza kwa brand kwa jina la kizazi cha 2000 kuendelea mbele. Itafika mahali ambapo watoto waliolelewa, waliosomea, waliokulia kwenye maadili mazuri ya kumcha Mungu ndio ambao watakuwa viongozi wa serikali, ndio ambao watakuwa wafanyakazi kwenye mashirika yote ya serikali. Kwa hiyo itafika siku ambapo watu watakaoshika kwenye sehemu zote za uongozi, za utawala, za usimamizi watakuwa ni wale ambao wameelelewa kwenye maadili mazuri.
Kwa upande wake, Furahini Lubua kutoka ofisi ya udhibiti ubora wa shule wilaya ya Same amesema shule za kanisa la Waadventista wa Sabato zimekuwa zikiendelea kufanya vizuri katika nyanja za kiroho na kimaadili.
Shule za Kanisa la Waadventista wa Sabato zimekuwa ni shule ambazo hazitoi tu maadili, hazitoi tu elimu ile ya duniani, bali zinatoa pia elimu ya kuwasaidia kwa watoto wetu kimaadili na kitaaluma. Nikizungumzia habari ya taaluma, wanafanya vizuri. Si shule hii tu bali na shule zingine za kanisa wamekuwa wakifanya vizuri katika mitihani ya taifa ya kidato cha tano, ya kidato cha sita, ya kidato cha nne. Lakini cha msingi zaidi ambacho nimevutiwa sana na shule zetu hizi ni malezi ya watoto wetu hasa kimaadili. Katika ulimwengu tulio nao ambao umechafuka, katika ulimwengu tulio nao ambayo maadili yake yameharibika, hizi ndio sehemu sahihi za kuwaleta watoto wetu kwa ajili ya kulelewa kimaadili. Ni kweli kwamba dunia ina walimu wengi, dunia inawafundisha watoto wetu vitu vingi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia television. Lakini tukiwaleta katika shule hizi, basi wanapata malezi ya kiroho na kimaadili ya kuwafanya kuwa raia wema, Si raia wema katika ulimwengu huu tu, lakini raia wema hata katika ulimwengu ujao.
Mimi nilikuwa nafanya wito katika mikoa yote Tanzania ya kwamba wazazi na walezi walete watoto wao katika shule hii inayopatikana hapa Milimani, hapa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same. Walete wanafunzi kwa wingi ili mwisho wa siku iwe mlango wa kuingia mbinguni, sio mbinguni tu, lakini wapate taaluma katika nchi hii wakiwa wanasubiri mambo yao ya mafanikio katika taasisi hii.
Kwa upande wao, wazazi na wanafunzi wanaoelekea kuhitimu kidato cha nne wameeleza jinsi shule hiyo inavyoelekeza katika kujikita katika kutafuta elimu ya taaluma, kijamii na kiroho.
Kwa majina mimi naitwa Penina Amos Kihedu. Mimi ni mzazi wa binti anaitwa Karen Amos Kihedu. Tunashukuru sana kwa hotuba ya mwalimu mkuu, lakini pia tunashukuru kwa hotuba ya mgeni rasmi. Kati ya mambo ambayo yameongelewa hapa ambayo yamesisitizwa kwa wanafunzi ni kama wanafunzi wanapaswa kujikita katika swala la kuweka akili za kujiajiri, si kutegemea kwamba nisome nitakapomaliza mimi nitaajiriwa. Na kama wazazi hili tumelipokea kwa namna ya pekee sana, kwa sababu kama wazazi sisi tuko katika jamii, tuko katikati ya jamii, tuko duniani kwa ujumla wake. Na tunapotazama maisha yanavyoendelea katika jamii, kusema ukweli hakuna ajira. Hakuna kusema kwamba wanasoma watakapomaliza wakapate kuajiriwa, hiyo haipo. Kwa kama wazazi tumelipokea vizuri kwa sababu tumeona wameanza kulipata shuleni, na kwa sababu wamelipata shuleni ni jukumu letu kuliendeleza kama wazazi. Tukite akili zao kuona kwamba kuna umuhimu wa wao kuanzishia, kama tulikuwa tujaanza, tuanze kuanzishia zile stadi za kazi majumbani.
Kwa majina naitwa Karen Amos Kihedu, ni mhitimu wa kidato cha 4 2024 Parane Sekondari. Katika tangu tuanze shule hizi za kanisa kuna umuhimu mkubwa kwa sababu tunajifunza elimu, tunapata elimu ya kitaaluma pamoja na elimu ya kiroho ambayo inatufundisha mambo mengi kuhusu Mungu. Na umuhimu wa elimu tunayopata ni kwamba inaweza kutusaidia katika maisha ya baadaye, sio kwa ulimwengu wa sasa peke yake, lakini pia kwa ulimwengu wa milele, kwa sababu tunajifunza namna ya kupambana na dhambi na namna ya kuweza kumtegemea Mungu pale tunapokuwa na matatizo. Kwa hiyo elimu inatusaidia yani katika masuala ya kidunia kwa maana kitaaluma, na pia zaidi sana inatusaidia katika masuala ya kiroho kwamba tunazidi kumjua Mungu, na tunavyozidi kumjua Mungu inatupa ujasiri wa kuweza kumtegemea na kuelewa kwamba anaweza akatusaidia katika matatizo yetu.
Kwa majina naitwa Kimweri Eliasa Kimweri, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ambalo ilikuwa ni mahafali ya kidato cha 4. Kwa mategemeo yangu katika mtihani ujao wa Novemba 11 mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 11 ni kupata division 1 kwa sababu ndio wito wetu na ndio lengo letu katika mtihani huo. Kuna umuhimu mkubwa kwa wazazi kuwaleta watoto wao katika shule za kanisa kwa sababu inakuza discipline ya mtoto. Nidhamu, mtoto anakuwa na nidhamu kubwa, mtoto anakuwa na tabia njema.
Baada tu ya kukutaarifu kuhusu idara ya elimu, na sasa tuelekee katika makao makuu ya Conference ya NETC. Watumishi wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC, makao makuu yake yakiwa Dar es Salaam, wametembelea ofisi za makao makuu ya Conference ya NETC pamoja na kutembelea na kujionea mradi wa ujenzi wa ofisi hizo. Watumishi hao waliwasili katika ofisi hizo kupokelewa na mhazini wa Conference ya NETC Elder Eliamini Kisimbo na msaidizi wake mhazini Elder Joseph Singo. Hata hivyo, mwenyekiti wa SEC Mchungaji Amon Sikazwe kwa niaba ya watumishi hao alipongeza washiriki kwa Kwa kufanikisha mradi huo na kuwaombea.
Kwa nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa NETC, mwenyekiti wa conference hii, katibu wa conference na mwazini. Bwana wabariki sana, pamoja na wakurugenzi wote na watumishi wote wa jimbo hili. Mungu awabariki sana. Tumefurahi na tumeguswa sana kwa ukarimu wenu, namna ambavyo mmetukarimu kwa kupokea simu zetu kwa wale ambao walifanya mawasiliano kwamba tunapita hapo kuwasalimia, na ninyi hamkuishia hapo, mkasema pamoja na kutusalimia mtakula hapa, na ni kweli tumekula na kimebaki. Bwana wabariki sana. Jamani, tunafurahi sana kwa ukarimu wenu na Mungu azidi kuwabariki. Lakini pia tunawatia moyo kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Na sasa tuangazie makala fupi, na leo katika makala fupi tutaangazia sehemu ya pili ya shuhuda za wajukuu wa wabatizwa wa kwanza wa kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1908, sehemu ya pili. Shuhuda hizo zilitolewa katika hitimisho la sherehe za miaka 150 ya utume ulimwenguni.
Jina langu naitwa Petro Risase Kime, ni mjukuu wa mwinjilisti na missionary Petro Risase Kime ambaye alipeleka injili yetu ya Waadventista Uganda na Kenya. Mimi ni mtoto wa kwanza wa mtoto wake wa kwanza Gadi Petro, na nilizaliwa mwaka 1951 na mpaka sasa nafanya kazi ya uinjilisti. Historia ya babu ni ya kupendeza sana. Alizaliwa kati ya mwaka 1880, 89 na 1991. Na injili yetu ambayo ililetwa na Wajerumani ilipofika Kihurio, yeye aliipokea na alikuwa ni mmoja wa watu wa kwanza kubatizwa na akatumika kwenye Wajerumani walimpenda sana kiasi ambacho walimtumia kama alifanya ni kazi kwa missionary kozi kama mfanyakazi wa nyumbani, na wakati huo akawa anafundishwa Kijerumani pia, akatumiwa na missionary kozi kama mtaputa wake, maki alijifunza Kijerumani kidogo, akawa anamsaidia kutafsiri kama mkalimani na kuwasiliana na watu wengine. Walimpenda sana, alijifunza haraka sana na akijifunza kuandika na kusoma, na wakamtumia hata kuchapisha katika kuchapisha Biblia yetu ya Agano Jipya kwa Kipare. Alifanya kazi ya kuandika ile manuscript, akaitype yeye mwenyewe personally, wakaipublish. Baada ya hapo alifanya ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Walipomwona kuwa anafaa, ana mwelekeo na ni mtu ambaye anaelewa sana, walimtumia katika kazi ya missionary. Akachukuliwa na missionary Spencer Maxwell katika safari yake ya kwanza ya kwenda Uganda kwa ajili ya missionary. Walipofika Uganda walimtumia babu, na babu kama missionary chini ya uongozi wa hawa viongozi wao ambao ni wa Jerumani, aliweza kufungua kanisa la kwanza la Kampala kwa injili aliyofanya. Alafu baadaye wakamhamisha Kireka kwenye eneo ambalo liko nje ya mji wa Kampala. Injili yake ilifanikiwa sana na watu wengi waliokolewa. Na kutokana na mafanikio hayo ambayo Mungu alimjalia akamtumia, wakamhamisha kupeleka Kenya pia ili akafungue kazi kule.
Kule Uganda kama alivyofungua ni kanisa Kireka, Mityana na sehemu zote zile na Kampala mjini. Alipofika Mombasa alifungua makanisa mengi pia, na walikuwa pamoja na baba yangu ambaye aliweza kukumbuka, japokuwa alikuwa ni mtoto bado, basi anasema anakumbuka yote ambayo babu aliyafanya, wakitoka na kuingia kila siku kwa ajili ya Injili. Walifika Mombasa siku hiyo, ilikuwa jioni kabisa, kulikuwa ni wakati wa masika, mvua inanyesha na ni wageni kabisa. Wakafika kwenye kijiji kimoja kinaitwa Changamwe. Pale Changamwe walipofika usiku, wakavuka mto, yeye na baba yangu na mdogo wake Monica Petro na mdogo wake mwingine Silas Petro. Wakapewa kimsonge kimoja cha kulala usiku ule, baada ya kuvuka mto ambao ulikuwa mto Galana, ulikuwa umejaa maji, umefurika maji siku hilo kwa sababu ni masika. Wakavuka ule mto wakiwa wametota, na sema kuwa baba anasema walikuwa na mzigo mmoja tu walikuwa wamebeba. Mzigo ule ulikuwa na godoro moja pamoja na vyombo vya kupikia. Walipopewa pale kabanda kamsonge, walikuwa na akiba yao ya viazi vitamu, wakachemsha, wakala, wakalala. Kesho yake akaanza kazi. Alipoanza kazi pale Changamwe alipata waumini watatu. Hao waumini watatu ndio waliomsaidia kujenga kanisa la kwanza la Changamwe pale. Walikata miti, yeye na baba yangu na bibi Naetwe Petro wakisaidiana na hao waumini watatu walikata fito na nguzo za kujengea ni banda la ibada. Na baada ya siku chache tu wakaja watu wengine pia kuwasaidia. Walipofanikiwa wakamaliza kujenga lile banda, wakaanza ibada pale. Waumini wakaongezeka. Si muda mfupi tu ibada ikaanzishwa pale, na kanisa lile lilipokuwa likawa kubwa, akaja missionary Wright akalifungua kanisa lile la Changamwe. Akasonga mbele zaidi, akafungua makanisa mengine Singwaya na makanisa mengine mawili karibu manne aliyafungua, ikiwa ni Changamwe na Singwaya na Miritini, na kuna kanisa moja ambalo nimesahau ambalo wote aliyafungua pale Mombasa. Alifanya kazi hiyo kama missionary kwa bidii nyingi sana, kiasi kwamba Wajerumani walimpenda sana, na katika siku zao na katika ni kazi yao toka walipoianza huku walipokuwa Upare huku mpaka wanakwenda kule, walipoanza tu hapa walikuwa ni watu ambao kwa kweli hawana mavazi. Kwa hiyo wamishonari walimpenda sana, na kwa kuwa na wao pia hawakutegemea kuwa kuna watu watawapa ni nguo na wamekuta ghafla, ilikuwa ni hitaji. Babu walipewa kanzu walizofikiri kuwa ni kanzu nzuri na mke wake Kozi. Babu anasema kuwa nilipenda sana ile kanzu, maana ilikuwa nzuri, akatupa na mishipi ya kufunga kiunoni. Asielewe kuwa zile kanzu si kanzu, ilikuwa ni magauni ya wanawake. Alipogundua baadaye kuwa yale magauni ya wanawake, alikuwa embarrassed sana, lakini kwa sababu alishaipenda zile nguo, basi akavumilia. Wakafanya kazi kwa namna hiyo. Basi alifanikisha injili hii Kampala, alifanikisha injili yake Mombasa, na katika siku hizo alipohamishiwa kwenda kuanza kazi hii ya uinjilisti Uganda 1934 na kuhamia baadaye Mombasa, alikuwa amekaa kwa muda mwingi sana nje na nyumbani kwao.
Mpaka ilipofikia kwenye vita, karibu na vita ya pili ya ulimwengu, babu alifanya vitu viwili vya ajabu sana. Alipokuwa anajua kuwa Wajerumani watashindwa, maana kulikuwa na mwelekeo kuwa Wajerumani watashindwa, asi akajua kuwa wakishindwa atarudije nyumbani ikiwa hawa watu wameshindwa. Maana ashaona dalili zao za kushindwa, walikuwa na dhiki nyingi sana, walishaanza kula kwa kupika kwa nazi, na pia walikuwa wanatwanga mahindi kama wa Afrika wanavyofanya mikate, tena hamna sukari, hamna sabuni, hamna sabuni. Sasa walikuwa wanaogea ni zile za magadi sawa na watu wengine. Akajua hawa watu wana dhiki sana. Kwa hiyo babu akawa mwepesi, akafanya jambo la ujasiri moja, akafungua akaunti kwenye benki ya posta ya Kijerumani, akaweka pesa yake mle ndani, akijua kuwa itakapofika ni wakati wake akirudi nyumbani, hiyo pesa inaweza kumsaidia atakaporudi nyumbani. Wajerumani walipojua hili jambo kuwa ana pesa benki, walijaribu kumshawishi anunue pikipiki kwa ajili ya Injili, lakini babu hakukubali. Maana babu alishanunua punda wake kwa ajili ya Injili kwa rupia 2. Kwa hiyo akakataa kununua punda, kununua pikipiki. Alipokataa kununua pikipiki, baini wamnunulie sasa nini? Baskeli. Ile pesa akaiweka. Alipoona kuwa dalili zimefikia za kushindwa Wajerumani, alitoa ile pesa yake yote akaiweka, akaificha mahali fulani. Na kweli baada ya Wajerumani kushindwa, hata aliporudi nyumbani, ile pesa ndio ilimsaidia kuanzisha maisha nyumbani. Na katika maisha yake huku alipokuja Mombasa, baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, akaona kuwa akawa na shauku ya kwenda nyumbani kuwaona ndugu zake. Babu alifanya kitu cha ujasiri sana. Alitoka kwa baiskeli kutoka Mombasa kupitia Tanga mpaka Upareni Kihurio, kwenda na kurudi. Ni mwendo mrefu sana.
Makala hii inatufikisha tamati mwa kipindi cha YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na TikTok. Vilevile unaweza kushare, kusubscribe na kulike katika jumbe zetu. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru, nyuma ya kamera pamoja na kuchanganya picha Joseph Emmanuel, kwa upande wa sauti Agape Mrindoko. Asante na tukutane juma lijalo.